Yangu aliamua kutibiwa hapa, alipona.
Dada yako?
Ndio.
Mhm. Wewe ulimwambia dada yako kama unaumwa au?
Eh, ndio nilimwambia.
Mhm. Yeye ndo akakuelekeza kwangu, sio?
Ndio.
Mhm. Tofauti na kupungua uzito, kitu gani kingine ambacho kilikuwa kwako ni tatizo au changamoto?
Palikuwa hamna.
Hamna. Tatizo ni uzito tu.
Eh, yaani mwili ulikuwa unapungua kwa kasi.
Mm.
Ndio.
Mwili wako ulikuwa na kilo kiwango gani?
Nilikuwa na kilo 66.
66.
Eh, zikaanza kushuka mpaka zikapungua. Kuna vile nilipungua hadi zilibaki 52.
52.
Eh, hapo nikashtuka sana.
Mm.
Nikaona hapa sasa ngoja nikapime. Baada ya kupima nikaanza kutumia dozi.
Okay. Mm.
Kutumia dozi ndo kunichanga changa na dada ndo nikafuata ndo nimekuja huku.
Mhm. Dada yako ameolewa?
Aliolewa ila naye kama aliachana na mume wake. Baada ya kuanza dawa hizi
Waliachana. Mm.
akawa ameondoka, ndo akawa amehamia huku sasa hivi anaishi huku.
Yeye anaishi Dar es Salaam?
Mm.
Ah, okay. Kitu gani utajifunza ukiambiwa umepata negative?
Kwanza nitamshukuru Mungu, alafu pili nitaacha zile njia mbaya zote.
Kwa hiyo ulikuwa na njia mbaya.
Kiukweli, yaani baada ya kujigundua kwamba na haya matatizo nilikuwa ni kidogo yaani nilikuwa najiachia achia kama njia ambazo sizo.
He, so una matatizo ndo unajiachia kwa kuchanganyikiwa au kwa sababu gani sasa? Maanake una matatizo ndo ujizuie sasa. Sasa una matatizo ndo unajiachia. Okay, sasa nisikilize.
Ndio.
Nakupa miezi 3, nimeflash ugonjwa wako. Kwa hiyo nakupa miezi 3. Hiyo ya maji inabidi uitumie ndani ya miezi 3. Mimi na wewe kukutana, Mungu akipenda, baada ya miezi 3 kutoka leo. Kwa hiyo hadi sasa bado mstari mmoja unasoma, hujasoma mstari. Tunaongeza dakika angalau tupate dakika 4 ili tujiridhishe. Lakini nature ya damu,
Ndio.
kama umemwacha mkeo umemwonea au kama sijui, lakini nature ya damu ina changamoto sana, changamoto sana. Na ukifanya mistake kwenye hii damu utamaliza waganga.
Ni damu gani, dokta?
Ni positive hii, nyepesi sana. Kwa leo unarudi kwenu huko au unakaa bado utaondoka kesho kutwa?
Nitaondoka nadhani kesho.
Kesho jioni.
Ndio.
Nauli sasa hivi mpaka huko Mbeya shilingi ngapi?
61.
61. Imekusaidia kuja kuniona, maana umepata hiyo ofa ya chai, umetoka hapa negative. Jitahidi bwana, tafuta mke uoe, utulie. Haya mambo haya ya gharama, si unaona sasa kama dada yako angekuwa hana huruma.